Mtazamaji, inaposemekana kwamba mtu fulani ana bahati kama mtende, huwa inamaanisha mtu mwenyewe huwa ana bahati katika hali isiyo ya kawaida. Yaani anaweza pata matatizo ama anaweza jipata kwenye matatizo lakini akaibuka kidedea. Mwanahabari mwenzangu Frida Mwaka anayo simulizi kuhusu Tracy Wanjiru ambaye kufuatia shambulizi la huko Riverside siku ya Jumanne, ni kweli Tracy ana bahati kama mtende.
So it was just a kawaida day, imagine 12:30 to 2 something, nikasikia tu mlipuko, poof.
Kumbukizi za Tracy Wanjiru ikimjia akilini alivyonusurika kwa mara nyingine tena katika shambulizi la kigaidi hapa jijini Nairobi, wakati huu katika hoteli ya Dusit, barabara ya Riverside. Miaka 6 iliyopita, Tracy alikuwa na bahati kama mtende alipoepuka kifo kwenye shambulizi jingine kubwa sana katika kituo cha biashara cha Westgate mtaani Westlands, wakati magaidi waliposababisha maafa kwenye tukio hili la Septemba mwaka 2013. Hii leo anaelewa fika kwamba bahati ya mja haiji mara mbili na ikija unatunu kweli.
I saw things flying. So I thought maybe ni particles ama maybe ni building, like, because I needed to find out what's happening so that I can know what to do, like what's next. Am I going to run that way? Am I going to run this way? Then in our salon, there's no exit door. There's nowhere you can escape from. Then when I saw a hand, I don't know whether it was a hand or it was a leg flying down, and it was like for a mzungu. It was hairy, it was in black. I know now this is real.
Chambilecho damu ni nzito kuliko maji. Mamake mzazi ndiye aliyemjia kichwani pale alipojipata kizimbani asijue la kufanya, na hapo akamjulisha mamake kupitia simu ya rununu kuwa walikuwa wamevamiwa na magaidi.
The first person I called was my mom. So I just told mom, "Guy, mom." Mom is like, "Ni nini, niambie." I'm like, ah, even I'm unable to talk. I'm like, kuna bomb, but sikujua kama ni bomb, nisikuwe na kudanganya, I don't know, kuna bomb, kuna vitu tu zime explode, it's bad, ebu pigeni polisi, pigeni polisi wakuje. Mom is like, "Are you serious?"
Hilo halikutosha, aliona ni vyema kuwajulisha jamaa na marafiki katika mtandao wa kijamii.
Then now I entered Facebook. That's the time I posted like 3 continuous times. But the first time I almost got discouraged because someone was very fast to comment and say, "Wow, a bomb?" So I'm like, how are you helping me by saying, "Wow, a bomb"? You should be like, where? How can I help you? That was the question like I expected of people.
Je, alinusurika vipi kutoka kwa janga hilo?
Niliingia kwa one of my messages, niko na dem tunafanya naye hakuwa job, akaniambia, "Don't panic anymore, the police are there." And now it's being aired. Kukakuwa kuna sasa now askaris. Now it's around 4 something, 4:20 hapo, inaelekea 4:30. Tukasikia wanasema, "We are the police, we are the police. Any people here, anyone mwenye ako ndani atoke, can anyone get out?" And then sasa anaongea na hiyo accent. So in my mind I'm like, aki, this is a prank. Alafu pia wananiambia, aki, it's a prank, aki tutoke, mimi nataka kutoka kwa, hapana, usitoke, usitoke. So nikiwa tu hapo hivyo, mimi nikaambia ude mwenye tuna work naye, nikamwambia nyie Tabi, hapa kuna venye tuna survive. So nikapeep hivi, niko na gun, and then naona ngozi nyeupe, so I'm like, hey, hapana. So kwa barber shop ningiona askari mwingine, so naona zile helmets, niko na hapana, I think askari wa Kenya ma KDF, so unajua venye KDF wanavaa, huyu anakaa kaa KDF. Nenda na try kufungua hivi mlango, sasa nikaa ilikuwa imejilock kabisa, kwa tulikuwa tumeibang ile kabisa. Pia wakapata courage, sasa venye waliona nimepata courage, ndio wakaanza kusema, "If you're the police, are you sure you're the police?" Sa wakasikia sauti, sa tena wakarudi hivi, he, enyewe ukweli tuko na what they are there. Do you know, hata utaki kujua. I just went and hugged them. I remember nikipeka moja here and I'm like, "Oh, thank you." The other, no, tunawa hug, we are like, yeah, we are the real policemen, so we are here to rescue you.
Mnamo Septemba mwaka 2013, wakati magaidi wa kundi haramu la Al-Shabaab walipovamia jumba la Westgate, Bi Tracy Wanjiru alikuwa ni mmoja wa walioathiriwa.
God ananipenda and maybe he has a purpose in life for me, like maybe nikwe ule mtu like ukiniangalia unasema, guy, by the way, ule msichana ali Ali escape this and two whatever attack, like mtu aki, in case in anything, any fire, whatever attack, unakuwa like zile za kau mtu fulani ali survive, I can survive.
Mambo ni kangaja, huenda yakaja. Tracy ametambua vyema kuwa ajali haiambiliki, ila kwa yote hayo ana hili la kusema.
Aki Mungu. Aki Mungu. And when I get the January salary, aki like half of it nitaenda tu nipeleke church niambie tu Mungu aki asanti. Like God, number one, God, my mom's prayer, because all through that time alikuwa ananitumia message ananiambia, "My daughter, I'm praying for you, it shall be well. Chenye Mungu amesema i happen, ita happen. Even if you will die, that's the will of God."
Kwa wengi lango la baraka hufunguka mara moja, ila kwake Tracy tarehe 15 mwezi huu wa Januari ilidhihirisha si baraka tu, bali ni fadhila zake Mwenyezi Mungu. Frida Mwaka, KTN News.